This is a Chizzi Podcast with Rapture and K. And where are we going? Tunasafiri na watalii wawili. It's a game of he say, she say.
Yep.
Bonfire Adventures is a big company in this town and in this Nairobi and even in this Africa.
Yeah.
And it's a Kenyan company. Ukitaka kutravel maze, Bonfire Adventures, man.
Yeah.
Kama unakwanga kwa mtandao sana, you'll see they can take you anywhere for,
Bonfire manze, wana work na a lot of entertainers in Kenya, influencers.
wame try a lot of influencers.
I wanna support the entertainment industry. Hiyo ni one of the company yenye iko na a lot of support for the entertainers. A lot of them wanatumia hiyo Bonfire pro bono.
Yeah, so wanakuambia shika trip, enda hapa na pale, unataka kwenda wapi?
Yeah. Yeah.
So they've got great deals for what? For tours. But the owners now is a problem. Now there's a problem between the owners. It's owned by a couple. Kama hujui, si unajua already kuna Simon Kabuu na Sarah Mtalii, au wawili ndio sasa wana own hiyo kampuni and
Mbona kwa majina unasema polepole? Kwa majina ndio mahali kuna uondo.
Simon Kabuu, Sarah Kabuu, Sarah.
Because na Sara Kabuu baada ya divorce ikabadilika.
Hey, he say, she say. Kama una copy, the first thing we saw, I think last year, unakumbuka the lady who is now the wife to the guy. Si wameona Simon na Sarah.
Yeah.
Sarah tuliona video ati amefukuza mfanyikazi na kisu.
Na kisu, yeah.
And it was said it's because Simon has been flirting with this chick, maybe even doing more. So yeah, huyu madam aliji separate sana na hiyo story, akasema we mi hata siishi kwa hiyo nyumba, nyumba yangu inakaa hivi. So now turns out kuna divorce, aka divorce huyu jamaa. And then akaenda kwa mitandao is talking about aliachana na huyu emotionally alijitoa kwa hiyo ndoa kitambo sana. So imekuwa he say she say. Simon naye ameanza kusema, oh, actually Simon anasema ako na tabia za uchawi, so there's the spa that he likes to go to. Yeah, turns out maybe wanasema Simon is in a relationship with that spa owner. So inasemekana ati Sarah alipeleka uchawi huko, anamwaga msalt kwa mlango, anatupa nyama za nguruwe huko.
Unajua kuna tabia zenye ni za matajiri na kuna tabia zenye ni za maskini.
Yeah.
Tabia moja yenye ni typical ya poor people ni witchcraft.
Yes.
Wadosi mkikosana aendagi kwa mganga, anaenda kwa karao.
Yeah.
We you know rich people.
Yes.
Anakwambia, oh, you want to fight.
Yeah.
Eh? Anapigia lawyer. That's how rich people.
Yes. That's how they fight.
Vile niliona uchawi
Yeah.
nilichanganikiwa kwanza.
No, but you know there are two parties here. There are two parties.
Juu niliona chumvi na unajua bro, unajua kuna vitu zingine zinatishaga jo.
Mpaka chumvi. Yastua.
Chumvi na mifupa mzee kwa spa yako buda, utafikiriaje?
Mfupa ya nguruwe.
Unajua hata kama hayuko serious ni mchawi but itakushtua.
Inastua basi.
Inakushtua kwa hey, mtu analeta chumvi na mfupa and then ameweka kwa mlango, as in kwa pale kwa chini kwa frame, unaona?
Amemwaga pale. Kwa wingi basi. Kwa wingi hiyo ni chumvi mingi, hiyo ni mifuko kadhaa.
Na unajua si ni Africans.
Mazee unastukia hapo.
Si ni Africans. Ukipata mtu mwenye ako serious sema msiguze. Unaweza pata mtu mzee aende alete mtu kutoka ushago kwao amwambie.
Mazee amwambie kutaendaje, form ni gani?
Amwambie kutaendaje, form ni gani?
Wamedivorce.
So niliona hiyo ikiwa tactic ya vile maskini hupigana. So sijui kama ni uongo juu inakaa imewekwa.
Hiyo sasa ni version ya Kabuu. Ya witchcraft. Ya madam ni court case, file, amefile divorce, I don't want this guy.
Madam is fighting like a rich woman.
I'm telling you, man.
Madam is fighting like a rich. Ukisikia divorce, court case, jua huyo ni mtu ana.
Yes. Anajua chenye anafanya, anatokea kwa TV. You know it's the same thing that happened to Bill Gates. Bibi yake si alisema I'm divorcing this guy, ako na mademu wengi. Hata kama he's a billionaire. He's ever for all our lives we know Bill Gates is the billionaire. Bibi yake alimwacha, sema huyu jamaa ako na mademu wengi, mimi namwacha.
Na alimpatia do yake na akakanyaga, si ndio?
Ndio akaondokea. So it's the same to huyu, hata anasema huyu jamaa mimi namuondokea na naweza hata release my nudes, na anasema ata release zile nudes ziko kwa simu yake.
Manze hapo sasa kwa nude. Sasa hiyo is another tactic for poor people fighting.
Hiyo ni basi haifai.
Hiyo sasa ni original ghetto people because hawananga any other option ya kukuhurt. Ni kuachilia
Kuachilia ile maisha yako yenye sehemu zako za siri.
kuachilia manu. That's why kwagi advisable kama mko broke kuchukua nudes.
Basi ngojeni mbaya.
Because mnaweza achana and then wakienda kesi, unajua mkienda kesi kwa wazazi, Hiyo ni sawa.
Barawa,
Vile mmenifanya hivyo, mmekataa kunirudishia mali. Mmekataa kunirudishia mahali. Ngojeni TikTok. Ngojeni mjionee kisaga kwa TikTok.
Nitaweka zile picha.
Jamaa anaanza kuachilia like this. Anaanza kuachilia ma photos na videos.
Ma photos maze. Ni kama Kardashian.
So huyo mother pia niliona ako na drama.
I don't know, man. Mi naona huyu Kabuu atapotelea mali because this mother, I think, can manage this company alone na ameshaboeka na huyu mtu. Huyu mtu ako na ladies wengi, kama ni ukweli anaweza potelea kwa hii town.
Na huyu atapotelea, atapotelea. Huyu ni kama haelewi mambo ya wamama. Unajua kama unakaa na mama ako na ganji, kuna
Yeah. Protocol.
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 Kuna protocol. Unajua wale watu mnatongozana na mnataka mabibi, wacheni niwachanue. Kama unataka bibi ako na pesa, usilete tabia za mtu ambaye hana pesa kwa bibi yako na
Bembeleza wallet na pesa.
hata kama anakaa namna gani, anaweza kuwa anakaa hivi kama mtungi. Lazima umake sure umeimba hiyo lullaby, baby you're the sexiest, baby you're more sexy than Rihanna. Unajua lazima you sing that song.
Bembeleza wallet.
Nakwambia hataki kushikwa leo, you understand. She's not, unajua mama ako na doo anaweza kuwa in the mood kulingana na zile deals amefanya ama not in the mood.
Maze zikichapa, mwelewe. Enda umpikie supper. Umpikie supper. Wekelee pale hivyo. Kwanza huyu madam alikuwa anasema kuna mahali ilifika when they are doing those trips they sleep in different rooms. Unaona wameanza kuexpose. So yeye analala huko, Kabuu huku, hivyo tu.
Hivyo hivyo tu, because unajua when people get rich, kuna arguments hawananga kwa nyumba, sababu unasikiaga watu wengi, unajua online the young people wakisema ati mimi nakwambia mi bibi mwenye apikangi, bibi mwenye apikangi.
Yeah.
Hiyo ni conversation, hiyo ni conversation ya mtu mwenye hana kakitu.
Yeah. Anaka kitu hao na machef.
Watu wako na kakitu wabongangi story ya nani anapikanga, because food is ready kwa nyumba.
Mazee za chef.
Ni vitu zingine kubwa kubwa.
Yeah, maze.
Wanafikiri
Is there a problem with the chef?
yeah, with the chef.
Fire that chef. Get another chef. What's the problem?
Get another chef. Whoa, what's wrong with the garden guy?
What's wrong?
What's wrong with the garden guy? And what's wrong with this guy?
Yeah. What's wrong with Wekesa, man?
You go, huyo Mboch. Go call Wekesa.
Yes.
What is wrong with you? You're fired. Take your things, you're fired.
Na Wekesa anasema aje? Anajitetea aje?
Sasa mnanipika na moto.